Chache baada ya chama cha UDA kufanya uteuzi wa mgombea kiti cha mwakilishi wadi katika wadi ya Metkei, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baadhi ya wanachama wa chama hicho ambao walishiriki katika kinyang'anyiro hicho wamejitokeza na kuonyesha kutoridhishwa na namna ambavyo uteuzi huo uliendelea. Viongozi hao aidha, wakiwemo Daniel Chirchir na Nancy Jeruto, wameshikilia kwamba pamoja na kukubali matokeo ya kuungwa mkono kwa mgombea aliyeteuliwa Philip Kipruto aliyejizolea kura 2117, bado hawana imani na namna uteuzi huo ulivyosimamiwa.
During voting, my photo was not appearing in tablet which people were using during voting period. I don't know the reason behind that, why my photo was missing, but I would like to ask the party to support us young leaders that whenever we have an issue, kindly support us. The reason behind that, I'm requesting that if my photo was there, elderly people normally look at the photo during voting period. They don't know even how to read nor to write. So the main thing which they normally use is actually to view the photo, then they post, then they vote for me.
Mmoja wa piga kura alienda kwa station, alipata kwamba tayari amepigiwa kura. Ukijiuliza ni nani alipigia yeye, ni kumaanisha kulikuwa na ukora kidogo walikuwa wanafanya. Ya pili, unaona mwenye alikuwa wale walienda, wale walibariki, wali tayari walikuwa wanapiga kura. Ukiangalia kwa station zingine, kuna wale at least walipiga kura na hawakuwa tayari walikuwa wameenda. So ile kitu naomba chama kwamba next time wakipiga lazima mtu akuwe na verification kutumia fingerprint, ionekane kwamba ni wewe, isikuwe tu kitambulisho, kwa sababu mtu anaweza leta kitambulisho ya mwingine anakuja apige kura. Ya pili ni kwamba mahali control ya tallying ilikuwa mahali hatukuwa najua as aspirants, kwa sababu tulikuwa wanatuma results na inarudi na hatujui kwamba ni wapi, na hatukuwa na agents wetu wa kuangalia kwamba ile kitu tulifanya ni ya ukweli, kwa sababu kila wakati tunasema results lazima voting ikuwe verifiable. So yetu haikuwa verifiable, ilikuwa tu imeletwa na ikawekwa na bila kujulikana. Ngine kwamba kwa chama chetu cha UDA tunashukuru sana. Kuna voter alienda station na akapata kwamba kura yake tayari imepigwa. So tukajaribu kuuliza kwamba nani alimpigia, ni kumaanisha kuna mtu alikuwa amefanya maneno kitambo. So tunaomba chama kwamba azingatie hiyo na waangalie kwamba ikuwe sawa.
Na miaka 5 iliyopita Evans